Ya karibu sana mwanafamilia wa Top 5 Dzaleka. Kama una mara kwanza kufuatilia YouTube channel yetu, unaweza kubonyeza hapo chini ya video yako ubavu wa kulia, kuna neno limeandikwa subscribe, unaweza kaligusa pata kujia alama ya kengele, utaiclick, utakuwa kwanza kupata content zetu kila wakati tunazozi upload kwa kukuletea hapa kwenye YouTube channel yetu. Na siku ya leo kwenye Top 5 Dzaleka tunazungumzia record label ambayo inafanya vizuri hapa Dzaleka, record label ambayo inajituma sana, iko vizuri sana, imejibrand kibabe sana, na si nyingine ni Saviour Brothers. Record label hii inafanya kazi nzuri, na leo tutazungumzia wimbo wao ambao ni wimbo wa vibe, wimbo mzuri ambao uko fresh sana.
Top 5 Dzaleka. Top 5 Dzaleka. Top 5 Dzaleka.
Ya ndugu mtazamaji wa Top 5 Dzaleka, tunaendelea na kuzungumzia wimbo ambao ni wa SK the Boss kwa featuring Fax pamoja na Flox Boy pamoja na Pop Nigga pamoja na Zombie. So kwa majina mimi naitwa Mjanja wa Kiwanja, kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho, na maana utaenjoy sana. Pia nitakutilia kadogo tu kwa sababu hii ni YouTube, tunaepuka mambo ya copyright, so kwenda kutilia kadogo tu, na kama unataka kuangalia wote tutakudondoshia hapo chini kwenye description link yao, unaweza kwenda kusikiliza wote kabisa bila wasiwasi. Ni wewe tu. So mimi nitapita kwenye baadhi ya comments za mashabiki hapa, na pia kama unaona cha kuongezea utadondosha hapo chini kwenye comment section. Pia na usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Lazima nilewe na huyo demo, hicho kitu atupe atupe aje shichague sibagui weleta tunye maana takanzika simjui weleta tunye sichagui sibagui weleta tunye maana takanzika simjui.
Okay, tunaendelea. Wimbo unaitwa Leta Leta Tunywe. Huu mziki wana, huu mziki mimi nakubali sana, ni mziki ambao kabisa hata wewe una usingizi, hata wewe mvivu utacheza tu. Yaani utaomba tu walete tunywe. So maoni ya mashabiki ni kama haya yafuatayo. Shabiki wa kwanza anasema hivi, anaitwa Arakeli, anasema good job brother, kumaanisha kwamba kazi nzuri. Anaitwa Arakeli. Huyu naye anaitwa Kendi, kasema good vibe, akimaanisha kwamba vibe iko kwenye mziki iko vizuri sana. Huyu naye ambaye anaitwa Modric anasema nakuona kijana. Ya, hizi ni comment. Pia huyu naye anaitwa nani huyu? Pop Nigga, na imani huyu ni mwenyewe msanii mwenyewe, kaandika nice. Nice beat. Huyu naye anaitwa Pascaline Grace kasema wow, nice song, I like it. Kata emoji za love. Kwa hiyo kubali muziki uko fresh sana. So mimi nakutilia kipande tu kidogo hapo usikilize, afu utaniandikia kwenye maoni hapo unaosikilizaje, unaonaje, uko vipi. Huyu anaitwa nani mwingine? Huyu kasema wow, kazi nzuri, Mungu yupo nanyi, mtatoboa tu. Ushaona, kali sana hiyo, afu kaweka emoji za love. Huyu anaitwa Wiz Baby Kiangara kasema cool my brother. So huyu anaitwa Nio katia emoji za fire kwa kumaanisha kwamba moto unawaka au muziki uko vizuri. So nakuachia wewe ambao unanisikiliza, una maoni gani? Dondosha hapo chini kwenye comment section, pia usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.